Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kusimama mbele yenu siku ya leo. Ninashukuru uongozi wa kanisa kwa ajili ya kibali na kuruhusu kusimama katika madhabahu hii. Labda niseme jambo moja kwa kifupi sana kwa sababu muda si mrefu sana. Na sisi walimu wakati mwingine huwa tuna mambo mengi ya kuzungumza. Labda niseme mmebarikiwa UCC kuwa na mchungaji kiongozi, Mchungaji Paul Mlokozi, pamoja na wachungaji wengine wote na watumishi wanaotumika katika madhabahu hii. Mungu amenipa nafasi au kibali cha kukaa na watumishi wengi, lakini niseme tu kwamba katika kukaa na watumishi na kuhusika na watumishi mbalimbali, nilikuja kuona kwamba au kugundua kwamba watumishi, na naomba nitalifafanua, wachungaji, nilikuja kusema kuconclude mwishoni, wachungaji wana mambo yao. Na ni hivi, nina maana hii. Unavyomuona mchungaji anatumika katika madhabahu au yuko katika huduma, yeye ni mwanadamu, yeye ni mtoto, ana wazazi wake labda wapo ama hawapo, ana ndugu zake ambao na wao wanapatwa na shida na mambo mbalimbali, kwa hiyo inabidi asikilize wakati mwingine. Ana watoto wake ambao wakati mwingine wanaleta habari nzuri au habari sio nzuri. Ana majirani ambao wakati mwingine wanamchokoza au wanaishi naye vizuri, naye akiendesha gari yake barabarani anachomekewa, lakini inabidi ajicontrol, asionyeshe kukasirika. Anakwazwa kwa mambo mbalimbali ambayo anakutana nayo, lakini inabidi asamee ili aweze kwenda mbele za Mungu, aweze kutuombea na kusogea mbele. Kwa hiyo katika hayo mambo yao ambayo niliona, lazima katika kanisa wawepo watu wa kuwaombea. Lazima. Kwa hiyo hata kama UCC watakuwepo watano au saba au wangapi, mtapeana zamu kila siku, kila wakati kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hilo ni jambo muhimu sana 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 sana. Siku moja ilikuwa siku ya mchana hivi, nikasukumwa sana nimuombee mtumishi mmoja. Kwa niliacha kila kitu, lakini Roho Mtakatifu alimuombea sana kwa kuugua. Nikajiuliza kuna nini? Baadaye hivi nikamtafuta, nikamwambia, mtumishi, Mungu akubariki, Roho Mtakatifu anakuombea. Akasema, he, ungejua ninayopitia. Leo nilienda kung'oa jino. Juzi nilienda kung'oa jino likabaki nusu. Sasa kichwani utauliza, katika nyakati hizi unaenda kwa dentist, jino linabakije nusu? Lakini hilo lilikuwa ni jaribu lake. Kwa alinielezea mambo matatu alikuwa akipitia kwa wakati huo, magumu, mazito, ikiwemo jino kubaki na maumivu makali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anahusika na wewe na maisha yako, na wewe pia husika na maisha ya wachungaji wako. Amen. Leo ni siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 6, ambapo tunaelekea mwezi wa Julai. Mungu aliumba siku 6, siku ya 7 alipumzika. Na pia ukuta wa Yeriko ulizungukwa mara 7 ukaanguka. Naomba nikutamkie baraka za Julai kwamba yale mambo yako yote uliyoyaomba katika miezi 6 yathibitike katika mwezi wa Julai. Na ile milima iliyosimama mbele yako ikikuzonga, milima hiyo ianguke katika mwezi wa Julai. Ianguke sasa na ianguke Julai na kuendelea mpaka mwisho wa mwaka na siku zote. Yale maradhi yaliyosumbua katika familia yako, masumbufu, mazonge mengi yaliyokukabili katika maisha yako, mwezi wa 7 yaondoke na yatoweke, milima ianguke, ngome zianguke, na baraka za Mungu, ile kazi uliyoweka mikono yako katika miezi 6 iliyopita na siku zote katika shule yako, ufaulu, kazi za mikono yako zibarikiwe, ghala yako isipungue, afya yako isiyumbe katika jina la Yesu.
Leo tutaangalia somo linaitwa misingi ya huduma ya watoto. Misingi ya huduma ya watoto. Jamani, watoto si zawadi. Na tukipata zawadi huwa tunawaleta hapa madhabahuni, sawa eh? Tunawaleta hapa, wanawekwa wakfu. Kwa hiyo watoto ni zawadi. Lakini naomba tusome katika Zaburi 127 mstari wa 3 hadi wa 4. Zaburi ya 127 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kama mshale mkononi mwa shujaa. Ukizungumza shujaa, hebu pata picha. Labda sasa hivi tukizungumza hapa na Gen Z kidogo, ukisema shujaa ni nani? Wao wana shujaa wao wanawaangaliaga wakati mwingine labda kwenye katuni au kwenye picha au kwenye nini. Lakini shujaa ni yule mtu mwenye mpiganaji. Kuna mpiganaji yoyote anaondoka bila silaha jamani? Mpiganaji anaondoka na silaha. Na silaha yako wakati huo ni mshale. Sasa hivi ungesema ni aina fulani labda ya bunduki, labda model mpya mpya, lakini kama vile shujaa, mshale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa urithi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba watoto wetu walelewe kwa kufika kiwango cha kutufanya wazazi watoto hao wawe fahari yetu. Wawe fahari yetu. Yaani ukishika mshale unajifeel kwamba niko nimekamilika kama shujaa, niko protected, eh? Na ni fahari, it's a pride of parents. Watoto ni fahari ya wazazi. Lakini watoto wanafikaje kiwango cha kusema sasa hii ni fahari ya mzazi? Ili ukae mzazi useme kama vile ambavyo mshujaa ameshika mshale, ana mshale mkononi mwake, useme na huyu mtoto ni fahari yangu. Ufike mahali ushai kuona wazazi wanasema hey, mtoto wangu yuko pale, mtoto wangu anafanya hiki, anafanya hiki. Ile fahari sio tu katika shule, lakini katika huduma, katika maisha, umwangalie mtoto awe ni fahari yako. Huo ndio msingi tunaanza nao. Tunafikaje kuwa na watoto ambao ni fahari ya wazazi? Zipo njia ambazo mtoto inakuwa anaweza akafikia kile kiwango, lakini naomba kusema njia hazifanani na zina upekee sana, zina peculiarity fulani na zina nyakati na majira. Na naomba hili, katika hili naomba niseme, wakati mwingine wazazi tumewafananisha sana watoto. We, kwa nini uko kama kakako? Kwa nini dada yako anakushinda? Kwa nini mdogo wako amekuzidi? Tujue kwamba watoto kila mtu ana spidi yake, kila mtoto ana njia yake, kila mtoto ana aina yake. Yakobo alikuwa na watoto wengi hawakufanana. Watu wazazi, unaweza kuwa na watoto 6, 3, 2. Watoto hawafanani. Kwa hiyo kuanzia leo acha kufananisha watoto. Acha kulinganisha watoto. Kila mtoto ana path yake. Kila mtoto ana njia yake. Kwa maana kwamba mtoto anapozaliwa, hakuna mtu anayezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anazaliwa kwa kusudi fulani ambalo ameweka Mungu katika maisha yake. Makusudi hayafanani. Ndio maana hata katika huduma katika kanisa wako wainjilisti, wako wachungaji, wako wa kutia moyo, wako waombaji. Kila mtu ana kusudi lake. Lakini msingi mkuu wa maisha ya mtoto, msingi mkuu wa mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwamba kwa kila mwanadamu lipo kusudi la kuumbwa kwake, liko kusudi la yeye kuwepo duniani, na zipo rehema za kumfanya mwanadamu huyo amjue Mungu. Kwa sababu mbona wengine alizaliwa akanaolewa, sema wengine unasoma wasifu alizaliwa akaisha akaenda. Lipo kusudi na zipo rehema za kumfanya mwanadamu aishi kwa ajili ya kusudio fulani. Na wakati mwingine umeona kwamba watu wa Mungu wamesaidiwa na watu ambao hawapo kabisa, hawamjui Mungu, wengine ni wapagani, wengine ni watu ambao hawamjui Mungu kabisa, lakini wamesimama ili lile kusudi la mwanadamu litimie, ili lile kusudi la mtoto litimie. Kwa hiyo watoto mnapokaa hapa lazima mjue kwamba ninyi mna kusudi fulani. Kuna purpose fulani ambayo unatakiwa kuitimiza hapa duniani. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako ili wewe ulitimize. Kazi ni kwetu wazazi. Kusudi la watoto wako ni lipi?
Una watoto wawili, mmoja, watatu, au Mungu atakujalia utapata watoto. Kusudi lako ni nini? Kusudi la watoto ni nini? Hawa watoto ulionao unajua kusudio lao ili uweze kusimama nalo. Hana alisimama na kusudi la mtoto wake. Alipotoa nadhiri akasema, nikimpata mtoto huyu nitamleta awe mtumishi katika nyumba yako. Alisimama na kusudi lile. Alikuwa kila mwaka, kila mwaka yeye na mme wake Elkana wanaondoka wanakwenda kumwona yule mtoto hekaluni, pamoja na kwenda kuabudu na kutoa sadaka, wanaenda kumwona yule mtoto. Lakini kusudi moja ambalo Hana alilitimiza ni pamoja na kumtayarishia mwanae mavazi. Kila mwaka alikuwa akitayarisha mavazi ya kitani safi. Kitani unajua ni nini? Ni linen. Linen ndio vazi ambalo walikuwa wanatumia makuhani, linen nyeupe. Na kitani, kwa nini walikuwa wanatumia hiyo kitani? Kwa sababu haitoi joto, haina jasho. Ndio walikuwa wakitumia, na ni nyeupe kama alama na ishara ya utakatifu. Kwa hiyo alikuwa anatayarisha ile kitani safi ambayo alikuwa anaipeleka mtoto wake avae vazi la kikuhani. Kwa hiyo yule, afu jamani niwaambie kuna mavazi ukienda kama umeenda kwenye hii mikutano mikubwa mikubwa wakati mwingine au mikutano kawaida, wanasema tutakutana kwa ajili ya chakula cha jioni. Utakuta kuna watu wanakuja wamevaa kawaida. Mwingine anaweza kaja hata na jezi ya timu ya mpira, kuja na jezi ya Liverpool pale au Simba. Simba ni watani zangu, anakuja na jezi. Lakini mwingine wapo wachache utakuta wamevaa linen. Linen ni vazi la heshima sana. Yaani tukianza kuona kwamba hapa sasa kwa mfano leo mzee Mwalupindi pale anaanza kupiga linen, yani kila siku anapiga linen, tunasema yeye imekubali pesa, imekubali. Ni vazi la heshima sana tangu wakati huo. Kwa hiyo yule dogo akiwa pale hekaluni alikuwa anatengenezewa kitani, I say. Kitani, yani mavazi anayovikwa, yani mamake alijali sio tu huduma yake, alijali mpaka mtoto wangu anavaa nini. Sasa wewe kamvalishe mtoto Superman ile kila siku, Superman t-shirt, Superman. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini ninachosema mavazi, yani unajali anavaa nini mtoto, anakula nini, yuko wakati gani, kipindi hiki ni msimu gani. Unajua wakati mwingine wazazi tumefika mahali unaona jaribu la mtoto likubwa linajirudia, ni kubwa sana, unadhani unamwomba Mungu, Mungu mtoe mtoto wangu katika jaribu hili, lakini kumbe ndio njia yake ili amjue Mungu, ili amtegemee Mungu, ili Mungu aseme naye ahusike naye. Kwa hiyo lazima kuzijua nyakati na majira za huduma ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Efeso 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Nitaomba wakati natafuta hiyo, mtu mmoja nisaidie Yeremia 1 mstari wa 5. Efeso 1 mstari sura ya 4 hadi 5. Efeso 1 sura ya 4 hadi 5 inasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. 4 hadi 5. 4 inaanza na kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unapokuwa na mtoto, lazima ujue, au wewe mwenyewe binafsi umekaa mahali hapa, ujue kwamba ulichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na kwa nini Mungu alikuchagua? Alikuchagua kwa kusudi fulani, na alituchagua akatutakasa kwa damu ya Yesu Kristo ili kuweka agano na uthibitisho wa presence yake katika maisha yetu. Kuna mtu amepata Yeremia 1 mstari wa 5?
Maandiko yanasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Huyo ni Yeremia. Yeremia naye anaambiwa hivyo hivyo. Kwa tumeona ule mstari wa kwanza na huu. Yeremia aliambiwa kabla sijakufanya tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kwa hiyo tunajua kwamba maisha ya mtoto hayaanzi anapozaliwa. Wakati mwingine tumekuwa tukiona maisha ya watoto yanaanza pale kwa wazazi, baadhi ya wazazi unakuta yanaanza pale form 1, form 2. Kwa unataka kusoma sayansi au arts. Tunadhani destiny inaanzia pale. Tunadhani maisha yanaanzia pale. Asome sayansi, asome arts. Akifika chuo kikuu basi pale form 4 kwenda form 5, unakuta tena ndio pale kuna mkanganyiko kidogo. Huyu anataka kusoma hiki, huyu anataka kusoma hiki. Mimi nakumbuka babangu anasema wote msome sayansi. Na mimi nikataka kuwa dokta. Lakini ili nisiwe dokta, Mungu kuna kitu alikifanya. Kwa sababu hakukusudia mimi niwe daktari wa kutibu. Hapa nilipo ndipo Mungu alipokusudia. Lakini kulikuwa kuna gharama fulani ya kulipa. Ili mtoto wako asikate kate kona sana, lazima umsaidie na ujue kusudio la huyu mtoto ni nini na papasi yake ni kitu gani. Kwa sababu kuna watu wamekaa miaka 20 wanajitafuta. Miaka 20 anamaliza degree, anaenda kazi ya kwanza inagoma, ya pili, ya tatu, mwisho anasema Mungu anisikii au mimi nina matatizo gani? Akitoka kule nje anaambiwa una mikosi na balaa, anawaza hivi, kwa nini mimi sifanikiwi? Lakini ni ili asimame katika ile path. Tusiwaache watoto waende wazunguke wanini. Purpose yao ni nini? Lazima ujue purpose ya mtoto wako. Lazima ujue kitu gani ambacho Mungu amekiweka ili uweze kumsaidia. Hivi leo mtoto wako akiamka akaja akakwambia, bwana, unajua baba, mimi nimetafakari sana. Nimemaliza hapa elimu yangu, lakini mimi kwa kweli mimi nitakuwa footballer. Sasa unisupport niwe mcheza mpira. Ni wazazi wangapi hapa watamsupport huyo mtoto? Kweli? Au mimi nataka kufanya mambo ya culinary, mambo ya upishi. Sasa unawaza huyu mbona anapika tu nyumbani? Kwani lazima akasomee? Wakati wapishi ndio wanalipwa hela nyingi. Jamani, wapishi wanalipwa hela jamani. Wale professional chefs wanalipwa. Yaani kama unazungumzia habari ya analipwa kuliko engineer, yani kuliko sijui nini. Yaani ninachotaka kusema sio lazima kile kitu ambacho umekiweka kichwani kwako. Hata mtoto akikwambia leo nataka kuwa mchungaji, unamwambia hebu nenda kasome degree, ukimaliza afu ndo utakuja hapa, ngoja utamaliza hivi. Yaani kama fallback position, wakati sio hivyo inavyotakiwa. Hakuna fallback position. Kama unaingia kwenye huduma, unaingia kwenye huduma. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji. Na kama ilikuwa ufike elimu fulani uende huko kwenye uchungaji, uende kwenye hivi. Nenda. Jamani, mimi sitaki kuleta saizi muende mkajadiliane. Jamani, na nyinyi watoto msikilize wazazi. Na wazazi na ninyi pia muombe na mjue kusudi la mtoto ili aweze kwenda katika ule usahihi wake na uweze kumsaidia. Sasa Musa, historia ya kuzaliwa kwa Musa, pathi yake ilikuwa apite nyumba ya Farao, na Mungu alikuwa na makusudi ili aende akawatoe, lazima awajue wale wanawakoje, wanaoperate vipi. Akazaliwa akatupwa pale. Lakini mimi nimeshangaa sana jamani, unajua mamake Musa alipata bahati. Alipata bahati kwa sababu alimnyonyesha mtoto wake kwa malipo. Si mnajua? Mtoto wa Farao alienda akasema nitakupa hela, nitakupa mshahara uninyonyeshe mtoto. Kwa hiyo mtoto wake alimnyonyesha, lakini wakati anamnyonyesha unafikiri alifanya nini? Kwa sababu Musa alivyoenda kule, alisema alienda kule akijua yeye ni nani. Na hata alipokuwa kule anasema siku moja Musa alitoka akiangalia ndugu zake. Aya, akiangalia akiona anapigwa anakasirika, moyo wake unauma, unawakawaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu mama yake wakati anamnyonyesha, anamfundisha, alimfundisha, alimwambia wewe ni nani. Aliweka ile misingi. Misingi. Kwa hiyo misingi ya huduma ya watoto ina sehemu kubwa sana, na mzazi unafanya nini? Kwa hiyo Musa pathi yake ilikuwa apite pale, lakini alikuwa jenerali mzuri sana. Kwa hiyo alipofika kule hakuacha kuacha kujifunza. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo anafanya mzazi, kuna sehemu ambayo anafanya mtoto, mpaka kule wakaanza kumwonea wivu. Kwa hiyo ilivyotokea ile issue ya kumuua Misri, ndio wakainuka nayo ili waweze kumuondoa pale, kwa sababu kulikuwa kuna wivu mkubwa juu yake. Kwa hiyo safari yake ya utumishi ukiiangalia, wazazi walihusika sana. Wazazi walihusika sana katika kuwafundisha. Sasa tuje kwa Yefta.
Hebu tufungue Waamuzi, tusome Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ukipata unaweza ukaanza tu. Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi wa 11.
10.
11 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu samahani, narudia mstari, naanzia mstari wa pili tena.
Wa pili.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu wa Mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba
Sasa kwamba mwanirejeza kwenu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu. Je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake toka mbele ya Bwana huko Mispa. Bwana asifiwe. Yefta, mnaona hadithi ya kuzaliwa kwa Yefta. Yaani hapa Mungu alitaka kutuonyesha, yani hiyo background yako haijalishi. Mungu anatumia chombo chochote kadri anavyopenda kwa wakati wake. Yefta, ukiangalia Yefta jinsi alivyozaliwa, alizaliwa ni mtoto, alizaliwa nje ya ndoa, lakini alifukuzwa. Na wakati anafukuzwa, ukisoma 11 mstari wa 7 alipowaambia wazee, yani ninyi mlinifukuza. Ukisoma pale mstari wa 7 utaona kama maumivu ya Yefta. Anasema yes, Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukua mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Ukisoma pale juu inaonyesha kama kaka zake ndio walimfukuza. Lakini ukija kusoma hapa mstari wa 7 unaonyesha, je, nyinyi hamkunifukuza, anawaambia wale wazee. Kwa hiyo ina maana wakati Yefta anafukuzwa, wazee waliona na walinyamaza kimya. Na ndio maana walivyoenda kumfuata akamwambia, je, ninyi hamkunifukuza?
Hakusema je, hamkuona kaka zangu walivyonifukuza. Sasa kama tunadhani kwamba Yefta walienda wakamwambia aisee, Yefta, habari ya saizi, taratibu, sisi tumekuja, kaka yetu tunakupenda, lakini tunaomba uondoke. Haikuwa hivyo jamani. Alifukuzwa. Alifukuzwa na alifukuzwa. Na ukisoma huu mstari wa kwanza hadi 11 utaona maumivu ya Yefta, jinsi ambavyo aliumia sana kwa kufukuzwa, kwa kile kitendo cha kufukuzwa. Lakini ilikuwa afukuzwe, lakini arudi awe kichwa. Kwa hiyo isingewezekana kwa yeye kuwa kichwa, kwa yeye kuwa kiongozi. Na nakumbuka wakati anafukuzwa alikuwa shujaa tayari. Hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa shujaa. Na walimfuata kwa sababu yeye ni shujaa. Na angekaa pale inawezekana kabisa asingeweza kupita hiyo njia na kuwa kichwa chao, kuwa kichwa na kuongoza nani. Lakini nataka tuangalie njia unapopita katika misingi, unapoangalia huduma ya mtoto, lazima uangalie ile path yake ambayo wakati mwingine ina maumivu, ina maswali, ina mashaka, lakini yote katika kumshepu mtoto. Kumbuka ukisoma hii Waamuzi 9 mstari wa 4, Abimeleki alisema, Abimeleki alitaka mahali kwenda kufanya tukio. Sawa? Alisema ule mstari wa 9:4 inasema aliwafuata wapuuzi mabaradhuli. Maneno mawili yametumika, wapuuzi, mabaradhuli. Jamani, tunaposema mabaradhuli, unajua hili jina neno halitumiki vizuri. Sio kama Gen Z mnajua mabaradhuli. Yaani labda sasa hivi mngesema ni gangster, eh? Yaani magangster. Yaani kumbuka huyu alitoka hapo kwao akaenda kuishi nao mabaradhuli. Sasa kama unadhani mabaradhuli walikuwa ni watu wa kumwambia aisee mambo za asubuhi nini? Yaani huko na mabaradhuli, hawa ni watu walikuwa wanakodishwa wanaenda kuua watu. Hawa ni watu ambao yani ukiangalia labda katika hiyo maeneo walikuwa, lakini alienda kukaa nao. Na sio kwamba alikaa kidogo. Ni kama path ya Yusufu naye. Yusufu naye alitoka hatua moja hadi nyingine, hatua moja hadi nyingine. Aliuzwa yeye, alitaka kuuawa yeye, alifungwa, alisingiziwa yeye, alikaa jela yeye. Yaani yote hiyo ili aje kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kuna misingi ambayo lazima tuijue ili kuweza kumsaidia mtoto kwamba, na naomba niseme jambo moja, wakati mwingine tunajiangalia sana. Mwaka jana nilipata kibali cha kukaa na watoto, nikazungumza nao, na katika baadhi ya mambo ambayo nilizungumza nao na wao walizungumza na mimi, na hayo mambo kwa kweli nimeyaweka mikononi mwa Mungu na naamini kabisa Mungu amefanya. Watoto walielezea vitu ambavyo vinawafanya, vinawapa fadhaa au vinawafanya wajisikie vibaya. Kuna mambo mengi humo, lakini naomba kusema katika jambo moja ambalo Mungu anatukumbusha leo, haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi umezaliwa kipato gani, haijalishi umesoma masomo gani, una elimu gani, una kazi gani, mbele za Mungu wetu mkuu sote tuko sawa. Anatuangalia kwa jicho lile lile. Anaposema nitakubariki shambani na kazini na popote, nitabariki kazi ya mikono yako. Hasemi ukiwa na degree 3 nitakubariki. Hasemi ukiwa na shule sijui imekuwaje nitakubariki. Hasemi ukiwa na shamba la eka ngapi nitakubariki. Anasema baraka zangu zitakufuata. Kumbukumbu la Torati. Ushikapo maneno yangu, baraka zangu zitakufuata popote. Kwa hiyo hapa nataka tuangalie. Wengine wanakaa katika unyonge, wanasema mimi nimezaliwa hivi, mimi nilizaliwa sijui nikaachwa, mimi ni yatima, mimi nilizaliwa sina wazazi, au mimi ninakaa tu na baba, au ninakaa tu na mama. Ule unyonge ambao unawekwa na adui leo hii na ukome na ushindwe katika jina la Yesu. Haijalishi umetokea wapi. Yefta historia yake mpaka amekuja kuwa kichwa, mpaka amekuja kuongoza tena wakaenda actually, okay, yani they literally begged him. Yani walienda wakamuomba sana, wakamnasihi sana, tunaomba, tunakuomba Yefta. Wale waliomfukuza sasa wanamuomba kwa sababu Mungu alishaweka kile kitu ndani ya Yefta.
Kwamba atoke aende kukaa na mabaradhuli apate shida, lakini yeye ni kichwa chao. Yusufu naye hivyo hivyo. Na katika maisha ya Yusufu labda tunaweza tukaangalia jambo moja. Katika huduma ya mtoto kuna mambo ambayo unakumbuka jamaa, mama yake Yesu jambo hilo aliliweka moyoni mwake. Si kuna mambo ambayo wazazi tukiyajua tunayaweka moyoni. Mtoto ukiyajua tuwafundishe na watoto pia kuyaweka moyoni. Hayumkini, inawezekana Yusufu asingeongea sana kuhusu zile ndoto. Inawezekana wazazi, ndugu zake wasingemchukia, lakini jamani, mmewahi kuona ile, have you ever thought of that level of hatred over Joseph? Umewahi kufikiria ile kiwango cha chuki kilichokuwepo juu ya Yusufu? Mpaka sasa tumuue sasa, au tumchinje, au tumfanyie hivi. Yote hayo kwa sababu gani? Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, anatusaidia. Ukiangalia Yesu Kristo alipozaliwa, Bwana na Mwokozi, ilitabiriwa atazaliwa na ilijulikana atafanya nini. Lakini ukisoma Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, huu naomba tuusome tunapomalizia hapo kuangalia kwamba msingi wa maisha ya mtoto ni Mungu mwenyewe. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Mathayo sura ya pili mstari wa hadi wa pili.
Mstari wa kwanza hadi wa pili.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amen.
Amen. Kwa hiyo alipozaliwa, yani hata uumbaji uliitika. Kwa hiyo anapozaliwa mtoto inajulikana kabisa amezaliwa mtu wa aina gani. Na ndio maana unapoangalia Hana wakati amebeba ujauzito wa Samueli na mama yake Samsoni, na mama yake Yesu na mama yake wote, ukiangalia wale watumishi, kulikuwa kuna namna ya maisha ambayo wanaishi. Wanadhiri wa Mungu walikuwa, kwa mfano Samsoni, walikuwa hawanyolewi nywele wala hawanywi divai. Kwa hiyo hata wazazi wao walipokuwa wakitunza ile, kwa hiyo maana nataka nikwambie, mtoto sio anapozaliwa analia ndo mtoto. Mtoto ni kabla hajazaliwa. You can say good things. Unaweza ukatamka matamko mazuri kwa ajili ya mtoto wako hata kabla mimba haijatungwa na akiwa tumboni kwako na anapotoka. Na hiyo ni kazi ya wazazi wote. Tukiangalia katika kuna sehemu moja ambayo tumeangalia, hiyo ni Mungu, foundation anazoweka Mungu. Lakini mzazi ni mlinzi wa mtoto kabla na baada ya kuzaliwa. Huduma, destiny yake. Mtoto ni tunu, mtoto ni tunu, inalindwa kwa gharama yoyote. Na pia jamani, naomba kusema kwamba ukiwa mzazi hakuna kustaafu. Ile ni permanent responsibility. Huduma ya mtoto, permanent responsibility. Na ukiangalia kabla ya kuzaliwa, nilishazungumza kuhusiana na Hana, ahadi ambayo Mungu Hana aliiweka mbele ya Mungu na jinsi ambavyo Hana alifanya. Na Samsoni naye ukisoma pale Waamuzi 13 mstari wa 5, wanasema alikuwa mnadhiri, alichaguliwa kuwa mnadhiri tangu tumboni. Kwa hiyo mama yake alikaa akiitunza ule ujauzito kama wa mnadhiri, hakunywa divai. Lakini pia unadhani Samsoni alipozaliwa, si ingewezekana angeondoka tu akaenda kwa marafiki zake siku moja akanyoa nywele, lakini alifundishwa usinyoe nywele, alifundishwa usinywe divai. Kwa hiyo ile roli ya mzazi na kuweka misingi ya maisha ya mtoto ni kubwa sana, ni kubwa na pana sana. Kwa hiyo mzazi hawezi kujitoa katika huduma hiyo, na hata wakati ambapo kunakuwa na delays katika destiny ya mtoto, katika hatima ya mtoto, katika huduma ya mtoto, katika maisha ya mtoto, wakati mwingine wazazi wana role jamani. Unajua Yusufu kama angekuwa anaenda kwa kaka zake Akiongea zile dreams babake hivi, babake uliwahi kusoma popote amemkataza? Akamwambia usiongee, usiongee, usiongee. Kwa sababu ile ndio ilileta hasira juu ya ndugu zake. Kwa kuna kuwafundisha watoto wanapojua vitu vyao waseme wakati gani, wazungumze wakati gani, wazungumze na nani. Na mzazi kumfanya mtoto rafiki kiasi kwamba mnaongea mambo na unapata kujua nini kinaendelea kwenye maisha yake, ili ule msingi uendelee kubaki pale pale. Danieli alipokuwa na wenzake wale watatu, mnakumbuka Danieli, mfalme alisema watafute vijana wasio na mawaa, werevu, wenye maarifa, ndo aliwataka. Alipowachukua akawapeleka kule, walivyokwenda Babeli, hivi unajua ni nini kilitokea? Walipewa chakula, akakataa. Walipewa vinywaji, divai, wakakataa. Walikataa chakula cha mfalme. Kwa nini? Chakula kilikuwa kimeunganika na miungu ya Babeli. Kwa hiyo ndugu yangu, ukienda kijijini kule ukakuta siku hiyo wenzako walichinja, wakaelekea mlima wao, wakachinja, wametokosa nyama pale, na wewe ndio ukaanza kushiriki. Tunaendaga kule nyumbani siku nyingine afu tunakuta sherehe nini nini, wamechinja, lakini wamechinja design zao ambavyo wanafanya. Walikataa, akasema hapana, chakula kilichotolewa na miungu. Lakini ukisoma Ashpenazi ndo yule alikuwa kama mwangalizi wao, hawakumwambia bwana hicho chakula hivi na hivi na hivi na hivi. Walimwambia si tujaribu tu, tunaomba tujaribu tu na mtama uone kwa siku 10. Wakamwomba Mungu na wakanawiri kuliko wale wengine wote. Lakini pia unasema niliangalia the level of investment ambayo iliwekwa kwa mfalme. Mfalme alisema hivi, wafundishe elimu ya Wakaldayo, alafu wafundishe na lugha. Lakini walipoingia tu pale walibadilishwa majina. Hawakuwa wakiitwa Meshaki, Shadraka, Abednego. Walibadilishwa majina. Kwa nini? Ili wafananie kule ambako wanakwenda kuhudumu. Walitaka kuwabadilisha na kuwatoa kwenye mstari. Wakataka kuwabadilisha kwa kuwabadilisha majina, la kwanza. Lakini la pili, kwa kuwapa vyakula vyao ili washiriki ibada zao, wawe mbali, Mungu awaache. Lakini Danieli hakusema kwamba hiki chakula mimi sitaki kwa sababu hii na hii na hii na hii. Hakutaka kuwakwaza wala hakutaka kuingia nao kwenye shida. Kwa kuna wakati ambapo tunaweza tukasema ama hatusemi. Yote hiyo ni katika kuweka, kuhakikisha kwamba misingi ile inasimama. Sasa kama mzazi unafanyaje? Jamani, jukumu la kulea, jukumu la kuweka misingi ya mtoto ni muhimu sana. Naomba niseme kwanza, Mungu awabariki sana UCC. Huduma ya watoto ni nzuri, mnajali, mna invest sana kwa watoto. Mna invest muda, mna invest maombi, mna invest walimu. Walimu wote jamani, walimu wa watoto hebu wanyooshe mkono. Walimu wa idara ya watoto. Mungu awabariki, tuwapigie makofi jamani. Tunampa Mungu utukufu kwa ajili yenu, pamoja na mchungaji na wachungaji wote kwa huduma kubwa ya watoto. Mnawekeza watoto hawa, hata watoto wanapotoka hapa naambia huko kuna watu wananisimuliaga mpaka jinsi ambavyo Mama PC, Mama Juliana alivyokuwa anawaambia, umevaje hivyo? Kwa nini hivi? Njoo hapa. Omba. Mungu awabariki sana. Wanaangalia nyuma wanasema, kwa kweli UCC ilitusaidia sana. Huduma na ule uwekezaji ambao mmeweka kwa watoto sio kazi bure. Mungu awabariki na awalipe kwa majira yake. Sasa kuna kutenga muda kwa ajili ya watoto. Sasa hebu tuangalie maisha ya kawaida. Unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi jioni. Unaondoka saa 12, unarudi saa 2, wanasinzia, wanataka kulala. Ni wakati gani utaweka ile misingi? Ni muda gani utaweka ule msingi na kuweza kukaa nao vizuri na kuwaelekeza mambo ya Mungu wako? Tumekubaliana tunaweka misingi. Ama wakienda boarding wanarudi. Wakienda boarding wanarudi. Unatukuta tuna kazi zetu zile zile, tunasafiri vile vile, tunaenda kwenye biashara zetu. Tunawaacha asubuhi. Tunawaachia nini? Tunawaacha na nani? Tunaongea nao muda gani?
Tuna invest vipi katika maisha ya watoto? Cha kwanza mtoto anachohitaji sio hela yako, sio mavazi, sio pizza unaoenda kumnunulia, sio sijui birthday cake, kwamba alikuwa birthday wakati yuko boarding, saizi mnalipizia zilizo, sio chochote, muda wako. Mtoto anahitaji muda wako. Values hizi zitapandwa lini? Kwamba Mungu wetu ni hivi. Tunakuja kweli, tunashukuru kwamba inapofika mwezi wa 6 au mwezi wa 12 wakifunga shule, kuna semina zinawekwa, kuna vipindi ambavyo wanapewa. Lakini je, vile vinatosheleza kumfanya mtoto asimame katika misingi? Labda nielezee kidogo. Wanasema katika kujifunza kwa mtoto, 70% ya kujifunza kwa mtoto ni kwa kuona. Mtoto anaona ndio anasema hiki ndio kiko hivi. Kwa mfano, kama unataka kumfundisha mtoto awe na patience, we ukae kwenye foleni na wakuchomekee watu 10 mbele yako na usikasirike. Ndio wewe ukikasirika unarusha mikono, unafungua mlango wa gari, unatoka, unafoka. Ndio mtoto wako anachojifunza. Kwa hiyo watoto wanajifunza kwa kuona, watoto wanajifunza kwa kusikia. Wewe utasema rushwa ni mbaya, lakini ukipita mahali unasema majumba haya mazuri mazuri, na unajua kabisa na una acknowledge watu wamepataje labda hayo majumba walioyajenga ama vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo wanakusikia, wanakusikiliza. Mzazi ana, yani values za mtoto. Naomba niseme, ukimwangalia mtoto wako wakati mwingine utasema ndio dunia itapandikiza, lakini wewe kama vitapandikiza, wewe ndio wa kung'oa. Utang'oa muda gani kama hauna muda na watoto? Kama hauspendi nao muda? Jamani, kina mchungaji Kajange na walimu wote wanafanya kazi nzuri, lakini sio jukumu lao 100%. Wao wanakuja kuongezea tu kile ambacho wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, wewe mlezi ambacho unakipanda. Values za kumjua Mungu, wajue kwamba Mungu, unajua ndio maana wakati mwingine tumekuwa hatuweki misingi sana kiasi kwamba watoto wakati mwingine wanayumba sana, yani wanakuwa wanachukua muda mrefu katika kufika katika yale mambo ambayo kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kwa sababu ili wewe mtoto anatakiwa aone patience, umfundishe na aone uvumilivu, aone kusubiri, aone vyote hivyo avione kwako. Lakini kama haujamwambia, basi ndio atakuwa na marafiki watakaomsaliti kila siku, kila siku, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, marafiki wanaomsaliti mpaka ajifunze kusamehe maumivu atakayokuwa amepitia. Wakati inawezekana angejifunza kwa wewe kumwambia, kwa wewe kukuona, na hawezi kukuona sio kwa simu, wewe kukaa naye. Maisha mnayoishi baba na mama, maisha wewe baba unayoishi kazini kwako, wanaona, wanasikia, wanajua kwamba hiki kitu kiko hivi kulingana na wazazi kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kuna huduma ambayo iko hatarini sana. Hebu tusome, nafikiri mstari utakuwa wa mwisho, Danieli 1 sura ya 3, Danieli 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Danieli nitasoma Danieli 1 sura ya 3 mpaka wa 5. Nasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo. Unajua Danieli alikaa zaidi ya miaka 50 ikulu. Unajua wakati mwingine unaweza ukakaa kwenye kazi unasema bwana, mimi hapa hii kampuni hii mimi miaka 2 naondoka naenda zangu. Sasa yule Danieli yani alikuwa akae zaidi ya miaka 50 akisimama na Mungu wake.
Hivi jamani, huo msingi uliowekwa kwa Danieli ulikuwa utikisiki kiasi gani? Kwa sababu kumbuka, alihudumu katika yule mfalme wa kwanza, akaja mfalme mwingine, bado akaendelea kuhudumu. Ni miaka mingi ikapita, lakini akiwa bado amesimama na Mungu wake. Kwa hiyo ina maana msingi uliowekwa pale ni msingi mkubwa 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 sana wa kumweka katika values na misimamo na taratibu za imani yake. Na yeye mfalme hakuchagua vibaya, akasema waleteni wale werevu, wale ambao wanajua. Na hata baada ya mafunzo yale, mfalme hakutaka haraka, miaka 3 wafundisheni. Walifundishwa fasihi za Kibabeli, walifundishwa lugha za Wakaldayo, walifundishwa historia, walifundishwa siasa zao, walifundishwa kila kitu. Na baada ya kutoka pale walionekana ni bora kuliko wote. Pamoja na kwamba wakula kile chakula, lakini walionekana ni vijana bora. Mnajua hata ni nini kilitokea wakati ule? Wametupwa kwenye tundu la simba, wametupwa wapi wapi, na hawakutetereka. Lakini ilikuwa mfalme wao ajue Mungu wao ni Mungu mkuu. Amen. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ile misingi inasimama na misingi inajulikana. Miaka 3 ya mafunzo kwa nini? Kuna jambo moja naomba kumalizia. Katika mnyororo wa malezi na kuweka misingi ya watoto, kama nilivyosema, kuna wakati tumelega katika baadhi ya sehemu, pamoja na kutenga muda kwa ajili ya watoto, lakini kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau sana, nacho ni cha wasaidizi wetu wanaotusaidia katika malezi ya watoto. Hapa UCC unaweza ukakuta labda 75%, labda robo tatu ya washirika wana wasaidizi wao wanaowasaidia katika malezi ya watoto. Lakini nikiuliza hapa leo hii, katika tuliokaa mahali hapa, wala msijisikie vibaya, wasaidizi mnasaidia sana na tunawapenda sana na tunawathamini sana, na tena mna thamani mbele za Mungu. Na hapo katika hiyo nyumba uliopo haujakuwepo kwa bahati mbaya, na Mungu amekuweka kwa kusudi, na uko hapa UCC leo kwa kusudi, ili uweze kusikia ya kwamba wewe ni mmoja ya watu walioteuliwa kuwa na huduma ya watoto katika nyumba. Haijalishi umetoka wapi, umefanyiwa nini, una uchungu kiasi gani, wamekukosea kiasi gani, haijalishi wewe umetoka historia gani, lakini wewe nawe unahusika katika ulezi wa watoto. Sasa tuna invest, unapo invest kwa watoto wako katika kujua misingi, invest na kwa wasaidizi ambao wanalea hawa watoto. Fanya kama kwa Bwana, usiseme kwamba atakaa miezi 2 ataondoka miezi 3. Akiondoka baada ya miezi 3 au mwaka, ataondoka na msingi mkubwa ambao utakwenda kumsaidia atakakokwenda. Hataondoka kama alivyo. Niliwahi kupata wasaidizi ambao ilikuwa ni kizunguzungu, lakini nikasema Bwana, kama umewafikisha hapa kwangu, una kusudi nao, una sababu nao, basi tafadhali. Alikuwa anamletea pale mchungaji pale, wengine walikuwa wanakuja kwa mchungaji pale kwenye maombi, wanakuja wanakija asubuhi, wakirudi. Hivyo ushawahi kuona mtu anakuja nyumbani kwako, amerudi kutoka maombi, analala pale kwenye corridor, amechoka, akilala akiamka anakuambia wamekuja tena, wameniambia tumekusamehe, lakini usirudie tena kwenda kule ulikoenda. Unamkaribisha, anakuja, mnafanya maombi ndani, anakuambia unaona anaondoka tu, anaenda nje. Akienda nje anakaa, anasema nilisikia tu sauti inaniambia tu nitoke nje, sijui kwa nini, ni sauti gani. Yaani unakazana, As long as amefika kwako, usiende kuhubiri Kigamboni, usiende kuhubiri wapi, nenda huko, lakini kuhubiri kwa kwanza nyumbani kwako, huduma ya kwanza kwako, Kanisa la kwanza kwako, utumishi wa kwanza kwako. Mungu amekuweka kama kuhani katika nyumba yako, whether ni mama, whether ni baba. Mungu amekuweka kwa ajili ya hawa kadogo, amekuweka kwa ajili ya kanisa la nyumbani kwako pamoja na msaidizi wa nyumbani kwako. Mungu akusaidie, akupe nguvu, hekima na maarifa na muda wa kuweza kuifanya hiyo huduma, ili kazi ya kina mchungaji Kajange ije kuwa nyepesi. Sema amen. Sema amen. Kazi ya kina mchungaji Kajange ije kuwa nyepesi. Wakija hapa liwe kanisa lililojaa roho la watoto, wananena kwa lugha, wanaomba na wanaendelea mbele. Lakini kule shuleni watakapoenda wawe chachu. Wakifika wakikuta mtoto anakwenda, anarudi, akirudi amejeruhika. Amejeruhika sio kwamba amejeruhika kiroho, yani amepwaya, ameyumba. Wakienda kule shuleni wawe kama kina Danieli, si ndio hivyo? Wakienda kule shuleni wawe kama kina Meshaki, hawajichanganyi, hawana kwa nini? Kwa sababu misingi mizuri kanisa imeweka, kanisa la UCC, na misingi mizuri imewekwa nyumbani, wametoka kama mashujaa, ili wakienda kule wawe kama kina Yefta, wasema tunaomba utusaidie, njoo tusaidie. Wao ndio wawe msaada kule wanakoenda. Wakija kwako waje na maswali mengine ya kukua kiroho. Wakija kutoka shuleni wawe na maswali mengine, wameruka katika viwango vingine na Mungu amewasaidia katika viwango vingine. Lazima hilo jambo tulizingatie. La mwisho, shuleni kuna huduma jamani, mashuleni jamani. Hebu tujipange kama kanisa kuangalia hizo shule zinazotuzunguka, au wewe kama unaweza ukapata break, umefunga shule, kuna huduma kule mashuleni. Kwa kama kanisa tunaweza tukaangalia hivi, tunaweza tukaendaje mashuleni na tukahudumia watoto? Tunaweza tukapangaje huduma katika mashule tukawahudumia watoto, kwa sababu hilo ndilo kusudi, the Great Commission, wito mkuu tulionao wa kuhubiri Injili. Mimi naomba kusema katika jambo la wasaidizi, Mungu atusaidie sana ili tuweze kuwasaidia, na naomba kama litapata kibali mbele ya uongozi, kuwepo na semina maalum kwa ajili ya wasaidizi, kuwepo na mafundisho maalum ya kuwasaidia, kwa sababu hata mzazi apande vipi, hata mzazi aseme vipi, wale wanaokaa nao masaa 8 ndio hao. Kumbuka Hana alipomnyonyesha mtoto wake alikuwa anamnyonyesha huku anamfundisha. Samson hivyo hivyo, na wengine wengi. Musa alivyokuwa akifundishwa alikuwa anafundishwa na mama yake. Unapomwacha mtoto unamwacha na msaidizi, basi awe msaidizi wa kumsaidia, wa kumfundisha, wa kumsaidia na kumwelekeza ili aweze kwenda katika njia inayopasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame na tumwombe Mungu. Tutanyanyua mikono yetu, tutamwomba Mungu aweze kutusaidia katika habari ya misingi. Kwa pale ambapo hatujasimama katika misingi inavyopasa, basi Mungu atusaidie tukasimame katika misingi hiyo. Mungu atusaidie tukasimame katika hiyo njia ambayo Mungu amekusudia. Lakini wakati ninaendelea hivi, ninaomba kuuliza katikati yenu, ikiwa uko mahali hapa na umesikia neno la Mungu na unatamani kujihusisha na huyu Mungu ili usimame katika msingi wa neno la Mungu, usimame katika kweli ya Mungu, maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu nitazisafisha, utakuwa nyeupe. Na Mungu anasema atatutenga na dhambi kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ninakuuliza leo, mtu uliyekaa mahali hapa, ikiwa upo hapa na hujampa Yesu maisha yako, ikiwa wewe ni mtoto unataka kujiungamanisha tena na nguvu za Mungu, unataka kusimama katika kusudi la Mungu, hebu nyoosha mkono wako ili wachungaji wapate kukuombea, ili wachungaji waweze kukuongoza katika sala ya kumrudia Mungu na kujihusisha na Mungu. Usione aibu, mambo haya ni wewe mwenyewe binafsi. Hakuna aibu, hakuna hofu, hakuna mashaka, wala hakuna mtu ambaye atakunyoshea kidole. Ikiwa uko mahali hapa na unataka Kumrudia Mungu, ujipatanishe na Mungu aliye hai. Naomba nikukaribishe mahali hapa. Karibu sana, karibu, njoo mara moja, tutaomba kwa ajili yako. Karibu sana. Karibuni, karibuni. Kuna mkono kieyeu huko nyuma. Basi haya, tutaomba. Yupo. Jamani, kadogo anataka. Jamani, kuna mwingine anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, asimame katika misingi ya Mungu na kumjua Mungu. Karibuni sana, msione aibu jamani. Amen. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu atazisafisha. Karibuni sana kwa ajili ya maombi. Karibuni sana, karibuni sana kwa ajili ya maombi. Haya, tunyanyue mikono yetu. Haya, karibuni. Mnaokuja mje kwa haraka kidogo, kimbieni, kimbieni, kimbieni. Wote kimbieni. Karibuni sana, kimbieni. Amen. Amen.